Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Maana tunaangalia sifa za Mungu. Huyu mtunga Zaburi anaanza kuangalia, niende wapi nijiepushe na roho yako? Yaani ni mahali gani ambapo ninaweza nikaenda ili nikamkwepa Roho Mtakatifu, nikakukwepa we Mungu? Niende wapi? Niende wapi? Anasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Ni wapi nitakako kwenda nikajiepusha na roho wako? Ni wapi nitakako kwenda nikaukimbia uso wako? Ni wapi? Kama ningepanda mbinguni, yani uko wewe ndiko unakokaa. Nikipanda mbinguni, uko wewe ndiko unakokaa. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Kwa hiyo maanake Mungu yuko mahali pote. Ni wapi? Uende visiwani, ongeza sasa, ongeza. Uende Marekani, uende ukaweza kakuona. Uende China, uende Dubai. Ah, ngoja basi niende kwenye nchi za Kiislamu ambako kule wanazuia hata kuabudu huko. Anasema wewe huko nako upo. Niende wapi? Yaani hapa ndo tunaanza kuona sifa za kipekee za Mungu. Yeye yuko mahali kwa ujumla, si ndio? Manake mtunga Zaburi hatuonyeshi mahali ambapo anaweza akamkwepa Mungu. Sasa Biblia haitufundishi au kuthibitisha kwamba Mungu yupo. Yaani Biblia haitufundishi kuthibitisha kwamba Mungu yupo. Kwa maana Biblia yenyewe inajua kwamba yeye Mungu yupo, ila inatufundisha na inaeleza sifa nyingi alizonazo Mungu. Yaani tunapojifunza Biblia hii hapa, sio kwamba Biblia inatufundisha kujua kwamba Mungu yupo. Biblia yenyewe inatambua kwamba Mungu yupo. Isipokuwa Biblia inachotufundisha, inatufundisha kuona sifa nyingi za kipekee alizonazo Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kujua hilo kwamba lengo la somo letu tuone sifa nyingi za kipekee alizonazo Mungu. Yaani unaposema ninamwabudu Mungu, kwamba mchungaji, nimekuja hapa niko peke yangu, hakuna anayeniona, Mungu yupo. Nimehamishwa kazi, nimepelekwa huko mbali huko, sina ndugu zangu, sina familia. Yaani ninaweza nikafanya chochote sasa, mke wangu anioni, mchungaji hayupo, lakini Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaochimba machimbo kule juu, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, anasema ukienda kuanzia sijui Geita kule, anasema kuna barabara huko chini kabisa, kuna ofisi, kuna magari yako chini kule, yaani wanafanya kazi na umeme upo kule ndani kule. Sasa akawa namuuliza, hiyo Geita si baadaye itakuja kufukiwa kabisa? Akasema hapana, kuna viwango ambavyo wanaelezwa vya kuchimba. Kwa hiyo chini kuna watu wanaishi. Sasa ukiwa huko unasema wewe, kwa kuwa sina familia, sina mke, sina watoto, basi huko naweza nikafanya lolote. Ngoja basi na kunywa ninywe kwa kuwa hakuna anayeniona, yeye yupo. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Haya, tuangalie sasa sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza, Mungu yupo kila mahali. Yaani anapatikana mahali pote kwa wakati mmoja. Mungu yuko kila mahali. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Yuko kila mahali, anapatikana pote kwa wakati mmoja. Andika hivyo. Mungu yupo kila mahali, yaani anapatikana mahali pote kwa wakati mmoja. Unajua hapa tuko hapa tunaabudu, wengine wako China wanaabudu. Nilikuwa ninaangalia mtu mmoja anaandika, anasema Pakistani sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu kuokoka. Kwa hiyo huko India wanaimba, tena wale wanaimba kiruga chao, huko China wanaimba, huko Korea, huko Pakistani huko. Yaani watu wanamtukuza Mungu. Yaani anapatikana mahali pote kwa wakati mmoja. Yaani Mungu si Mungu ambaye wewe ndio unasema amesafiri. Kwa hiyo tumesema Mungu yupo kila mahali, yaani anapatikana mahali pote kwa wakati mmoja. Zaburi 139 mstari wa 12. Tunaweza tukasoma wa kwanza hadi 12. Mstari wa kwanza hadi wa 12.
Tasoma.
Haya.
Zaburi ya 139 mstari wa kwanza hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, E Bwana, unichunguze na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika, na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale ambao tunapendaga kushuhudia wale washuhudiaji wa usiku na mchana. Unaona mstari wa 12 sasa, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Kuna watu ambao yani anasema mambo yetu tutafanya usiku, jioni pale. Jioni pale wakati watu wamelala. Mtu mmoja akawa anauliza kwenye mtandao, kwa nini watu wanapenda kuhama usiku? Yaani watu wengi kwa nini? Sasa hilo sio swali langu, lakini kuna watu ambao wanafanya ule udhalimu, ule uovu ule. Yaani usiku wao ndio fursa. Yaani kana kwamba wanajificha kwa nani? Kwa Mungu. Lakini Mungu anafanya nini? Mungu anawaona. Kwa hiyo hizo ndizo sifa ambazo tunaziona katika maandiko hayo. Matendo ya Mitume 17:27 hadi 28, naomba unisomee. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 27 hadi 28. Nitakuwa nataja jumla. Matendo ya Mitume 17:27. Ndio.
Matendo ya Mitume 17:27 anasema, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Mpaka 28.
Anasema, nitarudia mstari wa 27, anasema, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
Kwa hiyo maanake Paulo anachoelezea hata kwa mataifa, anasema hata kama ni kumtafuta kwa kupapasa, maanake tunachokiona katika sifa yake, yupo kila mahali. Hata wale ambao wanaishi kwenye nchi za kikomunisti zisizopenda uokovu, zisizopenda Ukristo, ana Biblia yake anasoma, Mungu yuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie sifa ya pili. Mungu huangalia yote tuyafanyayo, iwe gizani, iwe nuruni, au iwe mchana au usiku, yeye huangalia yote. Yeremia 23 mstari wa 23 hadi 24. Mungu huangalia yote, huangalia yote tuyafanyayo, iwe gizani au nuruni, au iwe mchana au iwe usiku, yeye huwa anaangalia. Yeremia 23 mstari wa 23 hadi 24. Naomba aliyefika niso, anaangalia. Mungu anaangalia. Tusome Yeremia. Msomaji wangu ninapotaja tafadhali, nilikuwa ninataka usome ili nisisome, nisije nikaendelea nikakuchelewesha sana.
Yeremia 23
mstari wa 23.
23 hadi 24. Nitasoma 20. Anasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
Jambo la kwanza ni Mungu aliye karibu. Kwa hiyo sio Mungu aliye mbali. Kwa watu wake ni Mungu aliye karibu. Hiyo point uichukue. Ni Mungu aliye karibu. Ndio.
Anasema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweze kujificha mahali pa siri nisimwone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Ama asema Bwana.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakuna mtu yoyote anayeweza akajificha mahali pasiri. Hakuna mtu yeyote. Unajua wakati mwingine tuna namna ya kujitetea tunapokuwa tumekosea, lakini ni kwamba hata jambo liwe ni la asili, ulilifanya la asili, mbele za Mungu liko wazi. Hakuna mahali ambapo unaweza ukajificha kwamba Mungu hatakujua. Kwenye maisha yetu ya Ukristo kuna vitu ambavyo tunaweza tukajifunza kulingana na Mungu. Nimesema hivi, wakati mwingine tunasafiri, tunaenda mikoa mingine. Wewe chagua maisha yoyote ya kuishi, unasema nikienda kule nitatengeneza. Yaani Mungu anakujua, anakuelewa. Yale unayoyaficha, unayofanya kwenye vificho, unayofanya kwenye giza, unayofanya si unafanya usiku umejitenga, hakuna anayekuona, yeye anakuona. Yeye anakutambua. Ndivyo alivyo huyu tunayemwabudu. Mbingu na dunia imeumbwa na yeye, imetengenezwa na yeye. Utajificha wapi? Sasa unajua, ngoja nikueleze. Yaani uhalisia, haya maandiko hebu yachukue yaweke kwenye matendo yako. Sawa? Yaweke moyoni mwako. Uwe ofisini peke yako. Wenda kuna kafurusa ka pesa pale. Unanielewa eh? Kwamba bwana unasemaje aka kaera tukapige aka. Bosi hajajua. Mungu anakujua, anakuona. Yaani unatembea kama umewekewa kamera. Si unajua siku hizi imekuja kamera eh? Shangaa mtu anaingia benki walishamuona. Haya, kama ni tukio ametenda mpaka na sisi tunaona ni fulani huyu. Kwa hiyo yani hivi vitu unavyoviona vinatokea leo, hii teknolojia hii ni kwamba Mungu alianzisha mapema. Yote ni mfano wa Mungu. Anakujua, anazijua siri zako zote. Yaani manake tumeona hapa Mungu anaangalia yote. Sema Mungu anaangalia yote. Anaangalia yote. Yaani unaweza ukajitetea lakini yeye anakuona. Ambaye hajaja ibadani anamuona kabisa sababu za kutokuja, anaziona kabisa sababu za kumfanya alale, anaziona kabisa. Sio kwamba anajua, anaangalia matukio yanayoendelea. Anaziangalia familia zetu tunavyoishi. Anatuangalia maisha yetu tulionayo, yani kwamba hawa Bwana, yani kama tuna lolote kwake sawa, kama hatuna lolote, hakuna lolote ili kusanyiko, hamna lolote. Anaangalia mtumishi wake kama ni safi, kama sasa sana lenyewe lipo, halina lolote, linadanganya watu tu. Yani hapa ise neno la Mungu kilichukua liwe la kwako, nataka nikwambie utakuwa unatembea na hofu kwamba yani nimemulikwa. Aliwahi kuwa anaongea mtu mmoja kipindi cha Mheshimiwa Magufuli kwamba kipindi kile yani usalama wa taifa, mtu mmoja alikuwa ni mkuu wa mkoa. Sasa niibe siri kidogo kwa kuwa simtaji. Alipigiwa simu, kuna issue alitaka waifanye. Akasema baba, yani hapa nilipo hapa hata ninaotumika nao siwaamini. Yani ule ulinzi nilionao, yani nina walinzi lakini bado wananipeleleza. Acha bwana nisijaribie kazi. Unaona? Sasa kama sisi tuliomwamini Yesu, yani unapotembea, yani manake unajua kwa kweli Mungu ananiona. Nyumba ninayoingia Mungu ananiona. Maneno ninayoongea Mungu ananiona. Ibada ninayoifanya Mungu ananiona. Sadaka ninayoitoa Mungu ananiona. Ninaposema sina cha kutoa Mungu ananiona. Ninapokuja ibadani Mungu ananiona. Ninavyotembea nimekimbia, yani nina hofu nisichelewe mbele za Bwana, Mungu ananiona. Yani anaona yote. Ziara zako zote, wiki yote ulizokuwa, anaona yote. Hebu mwambie mwenzako, umeona unavyomulikwa ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sifa ya, yani huyu Mungu tuliye naye, yani maanake mambo yetu yote yawe ya sirini yako wazi, yako wazi, yako wazi. Bwana apewe sifa. Okay, twende sifa ya tatu. Mungu anajua yote.
Yaani anajua kila kitu katika maisha yetu. Sio tu kwamba anajua matendo yetu, bali pia na mawazo yetu tunayowaza anayajua. Nirudie tena. Mungu anajua yote. Yaani anajua kila kitu katika maisha yetu. Sio tu kwamba anajua matendo yetu, bali pia na mawazo yetu tunayowaza anayajua, anajua. Anayewaza vizuri kwa Mungu anamjua. Niseme maandiko ni mengi, uyaandike. Nirudie tena mnaoandika. Mungu anajua yote. Anajua kila kitu katika maisha yetu. Sio tu kwamba anajua matendo yetu, bali pia na mawazo yetu tunayoyawaza anayajua. Na mawazo yetu, matendo yetu anayajua, mawazo yetu tunayoyawaza. Yaani kuna unawaza nini? Sasa utaona Mungu kwamba ni zaidi ya teknolojia, si ndio? Watu wameweka vitu vya kuwarekodi pale kwamba kinachoendelea ofisini kinaonekana, ile kamera itarekodi na baadaye wana save pale. Lakini sasa wenyewe kabla hawajafanya nia na madhumuni ya kunirekodi, anakujua nia yako. Ulikuwa una maana gani mpaka unanirekodi? Yeye anajua. Unawaza nini juu yangu? Anajua. Maandiko ya somo Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi wa sita, andika. Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi wa sita, andika. Alafu andika Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa 39. Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa 39. Zaburi ya 44 mstari wa 21. Zaburi ya 44 mstari wa 21. Yeremia 17 mstari wa 9 hadi wa 10. Mungu anajua yote, yaani anajua kila kitu katika maisha yetu. Sio tu kwamba anajua matendo yetu, bali pia anajua mawazo yetu tunayoyawaza. Sasa hiyo Zaburi 1 hadi 6 nisomee. Nafikiri andiko la pili utasoma wa Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Msomaji wangu, au kama kuna kumulivu unaweza ukasoma. Zaburi
Zaburi ya 139 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Anasema, E Bwana, unichunguze na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Hapo ndio ulikuwa nataka. Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Amen.
Endelea.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Yaani njia zako zote unakoelekea, yeye anakujua. Anajua unachotaka kwenda kufanya. Anajua unachotaka kwenda kutenda. Anajua sababu za kukutoa ukaenda huko nako kwenda. Anajua. Umelifahamu wazo langu toka mbali. Yaani toka mbali sijawaza, ulishajua. Yaani huo ndio Mungu tunayemwabudu. Anafahamu. Asante. Nenda Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Nilitamka haya maandiko tungekuwa tunasoma, mwingine alishamsaidia hapa anasoma. Asante.
Kwa maana mimi nimemkataa Bwana, angali kama binadamu.
Angali si angali Bwana.
Angali kama binadamu. Angalivyo, maana wanadamu hutazama sura nje, bali Bwana hutazama moyo.
Haujanisomea vizuri. Rudisha maiki huko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uninyoshe. Yaani kwa lugha nyingine Mungu hapa anaongea na Samueli kwa habari ya Sauli. Kwamba maiki mwe mnazima hiyo. Kwamba Mungu aangalii kama nini jamani? Yeye anaangalia wapi? Anaangalia moyo. Tunachojifunza hapa, tunachoona Mungu anaangalia moyo. Anaangalia moyo. Anaangalia kilicho ndani ya moyo. Wafalme wa kwanza 8:39. Wafalme wa kwanza 8:39.
Tasoma.
Ndio.
Wafalme wa Kwanza mstari sura ya 8 mstari ule wa 39, neno la Mungu linasema basi uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni makao yako, ukaitetee haki yao.
Wafalme wa Kwanza 8:39. Jamani, msomaji mzuri kwa wapi?
Si hivyo?
Haujafika bwana. Yeye ndio nilikuwa nataka hapo. Sasa ujue mioyo peke yake. Mungu ndiye anayejua mioyo ya wanadamu. Ndio maana nimesema sisi tuna sehemu ndogo tu ya kukusaidia kufikia kila ambacho Mungu anataka. Tuna sehemu ndogo. Yaani mwenye sehemu kubwa ya kusema kwamba nimeamua sasa kuishi kama Mungu anavyotaka, kutenda kama Mungu anavyotaka, nimeamua kumpendeza Mungu, si kanisani. Ni wewe binafsi, kuanzia nyumbani mwako, kazini mwako, ofisini mwako, ni wewe binafsi. Bwana asifiwe. Tunaona eh? Kwa sababu yeye ndiye achunguzaye mioyo ya watu. Kwa hiyo sasa hivi tuko hapa, mioyo yetu iko wazi. Kwa hiyo huyo ndiye tunayepaswa kumwogopa, ambaye anajua kabla hatujawaza, anajua kabla hatujatenda, anajua kabla hatujafanya maamuzi, anajua. Ndizo sifa zake. Zaburi ya 44 mstari wa 21 utasoma mwenyewe nafikiri. Yeremia 17 na yenyewe inaeleza andiko hilo. Kwa hiyo hapa kuna maelezo. Wakati mwingine tunaweza kupishana na Mungu kwa njia ya vile mioyo yetu ilivyo mbele zake. Unaweza ukamwombea mtu, unaweza ukawa unamuombea mtu. Mara zote sisi mioyo yetu wachungaji ni kuona watu wa Mungu wanafanikiwa, ni kuona watu wa Mungu wanabarikiwa. Lakini ninaweza nikakuombea, kumbe tatizo ni lako na Mungu. Tatizo liko kwenye moyo wako, sio mimi. Manake Mungu anapotaka kukujibu, yeye anauangalia moyo wako hauna utayari wa kujibiwa. Tumemuona kule kwamba anaangalia, yeye anaangalia kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri mioyo yetu ifanye maamuzi kuwa safi mbele zake, kuwa sahihi kutembea na Mungu. Nimesema una asilimia kubwa ya kusababisha Mungu akubariki. Unaweza ukawa uko hapa lakini moyo wako haupo kwa ajili ya Mungu. Kweli kabisa. Hivi unafikiri kwa nini kwenye parapanda, kwa nini kwenye parapanda ile wakati wa unyakuo wa kanisa, kwa nini Yesu anasema wengine watabaki? Watu watakuwa wengi makanisani, lakini watakaoenda ni wachache. Kwa sababu gani? Watu wana vitu vyao ndani ya mioyo jamani. Yeye unashangaa mtu ana mambo yangu, tunamwambia kwa sasa leo niache bwana, nina mambo yangu. Ehe, hujawahi kuamua kumpa Yesu mambo yako, bado unayo wewe. Mimi ninaendelea na mambo yangu, naendelea na mipango yangu. Haya sawa. Lakini kuna wakati. Manake hayo mambo yako usipoamua kutengeneza ukaachana nayo, ni kwamba unakosana na Mungu wako. Moyo, moyo. Biblia inaeleza kwenye hiyo Yeremia 17 hiyo 9 anasema moyo wa mwanadamu huwa ni mdanganyifu. Nisomee Yeremia 19 hii, 17:9. Moyo wa mwanadamu huwa ni mdanganyifu, una magonjwa ya kufisha, nani awezaye kujua moyo wa mwanadamu? Mambo mengi yanakwama kwa sababu shida ni moyo.
Tasoma Yeremia 17 mstari ule wa 9 anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Ndiyo. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Una ugonjwa wa kufisha.
Una ugonjwa wa kufisha.
Nani awezaye kujua?
Nani awezaye kujua? Hivi nani anayeweza akawa anajua kwamba uko hapa moyo wako unaumwa? Sielezei moyo ule ambao ni wa madaktari wanasema moyo wa mapigo ya moyo.
Moyo ule ambao ndio miliki ya Mungu. Anasema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Endelea msomaji wangu. Una magonjwa, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Hivi nani anayejua moyo wangu? Hata ungenipeleka kwa daktari aweza akaujua, lakini yupo anayeujua moyo wangu umebeba nini, una maswaiba gani moyo wangu? Ni Mungu pekee. Sasa huyo ndio wa kuogopa huyo. Soma.
Amina. Mstari wa 10 anasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Unaona hapo eh? Bwana anauchunguza moyo. Hebu mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie wewe una kipimo cha moyo wako. Nani anayekujua? Muulize, upo hapa kwa ajili gani? Umekuja kuabudu au kuna mambo unafuatilia? Unajua kusema bana kuna jambo nafukuzia hapa. Siku moja nilitembelewa na mtu mmoja wa usalama wa taifa. Sasa nikawa namuuliza, anasema bwana sisi tunapokaa, akawa ananielezea sema bwana alikuwa amevaa suruali moja. Na sasa unaliona hii suruali iliyovaa mchungaji. Yaani nguo ile suruali imekaa, lakini anasema hii hapo wakati wetu tunatoka mpaka kwenye mitalo. Tunafukuzwa yani kwa ajili. Sasa ninaenda sehemu unaweza kukuta niko kwenye baa nimeokoka, lakini mimi kilichonipeleka sio kunywa pombe. Ninachokitafuta mimi niko kazini. Yuko kazini. Wewe utamkuta watu wanakunywa na mwenye baa, leo baa imefurika, lakini yeye kuna kilichomleta. Ana kazi special iliyompeleka pale. Yuko kazini. Sasa muulize wewe, hapa kazi yako ni nini? Muulize mwenza, upo hapa kwa ajili gani? Umekuja kupeleleza au umekuja kumwabudu Bwana? Yaani Mungu anatujua jamani, si ndio? Ninachotaka ni kuonyesha mimi si maswala si ya nini. Uone kwamba Mungu anaujua moyo wako, anaangalia moyo wako. Kwa hiyo kupitia somo hili, kwa sababu ni moja ya sifa ya Mungu kujua moyo, hebu uweke vizuri moyo wako. Moyo wako uwe na sura ya kimungu. Moyo wako uwepo kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata utakapokuwa uko kazini huko, hebu ujue Mungu anakuona, usijichanganye kujifananisha. Tengeneza sifa yako iwe nzuri. Yaani Mungu akuone kwamba huyu ni mtu wangu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko tumesoma yote hayo kwenye sehemu ya tatu. Kwa hiyo tatizo ni moyo, watu wa Mungu. Jambo la msingi sana tushughulike na moyo. Mchungaji, shughulika na moyo wako. Hakuna anayejua moyo unaumwa nini. Na ibada zetu, si mnajua watu wa Mungu, zinafanyikia moyoni eh? Ibada ni moyoni. Ibada ikiharibika moyoni kabisa, ibada ikiharibika moyoni, yani moyoni kukiharibika, humu kwenye jengo hakuna ibada tena. Ibada ni moyoni. Unayemwona anatoka huko anakimbia analowana, manake ndani ya moyo wake anahitaji kumpendeza Mungu. Asiyoona haja na Mungu anaachana navyo vyote. Unaweza ukaenda ukamtia moyo akakwambia Bwana unajua ni nini na nini, lakini kumbe moyo ndio umeshambuliwa. Moyo. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Zaburi 147 mstari wa 5. Bwana wetu ni Mungu, Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Akili za Mungu hazina mipaka. Wakati mwingine tunachoka, wakati mwingine tunapita kwenye changamoto, lakini naomba ujue kwamba tunamwabudu Mungu aliye mkuu, alafu yeye akili yake haina mipaka. Sisi tunaweza tukawaza kufanya jambo fulani, lakini tukachoka, yaani akili yetu ikawa na mwisho. Huyu Mungu tunayemwabudu akili yake haina mipaka.
Kwa lugha nyingine, Mungu hajakukatia tamaa wewe. Unajua kuna wakati unakata tamaa, wewe unasema ninaona muda wangu sasa, umri wangu ulikofikia. Kama Sara, Mungu anamwambia atampa mtoto. Sara akacheka. Akasema na wewe Bwana sasa umeanza kuwa mtani wangu. Hivi umri wote huu umri wa uzee wangu huu, akili ya Mungu bado inamuona yeye ni binti. Yaani wewe akili yako inachoka, unasema umri wangu umeenda. Wengine anajihesabia miaka, mwingine anaona ugonjwa una muda mrefu, mwingine anaona amekaa muda mrefu hajapata kazi. Nataka nikwambie hivi, akili za Bwana hazina mpaka. Hiyo ni sifa yake. Anaweza yote. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako Mungu wetu anaweza yote. Kwanza ana nguvu, alafu akili zake hazina mpaka. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Anaposema ni mkuu, maana ni mkuu juu ya miungu yote, ni mkuu juu ya mizimu yote, ni mkuu juu ya wakuu wote. Yeye ni mkuu. Lakini pia linalofuata ni nini? Ana nguvu, si ndio? Ana nguvu. Sasa kama ana nguvu, wewe mahali ulipo, nataka nikwambie usiogope vitisho vya watu kwamba bwana, unajua hii ofisi huwa ikaliki, unajua bwana, huu mkoa huwa ukaliki, uliye naye ni mkuu wa mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uliye naye yeye ndiye mkuu wa huo mkoa. Mkuu wa mkoa aliyepo aliyetengwa na serikali, huyo ni wa serikali, lakini kuna mkuu wako ambaye yuko juu ya huyo mkuu wa mkoa. Hivi unajua, ngoja niwaambie, kuna sehemu hapa tuna kanisa letu la TAG hapa pa Mwanza, siwaambii ni wapi. Aliwahi kutokea mkuu mmoja wa mkoa akapiga biti sana, hilo kanisa hataki liwepo. Yule mchungaji akatangaza maombi, akasema tunajenga. Yule mkuu akaja na uongozi akasema futa hilo kanisa. Kanisa likaingia kwenye maombi. Ninachotaka nikueleze, mpaka leo hilo kanisa alipo na yule mkuu wa mkoa akawa amehamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkuu alafu ana nini? Akili zake. Akili zake hazina nini? Hivi mnanielewa? Lakini hiyo Zaburi umeitilia Kanani pale kwamba wakati mwingine utapita kwenye pito ni ugonjwa. Jua akili ya Mungu haina mipaka. Daktari anasema ndugu yangu, sisi tumepima hapa, tunaona hapa, kwa kweli hapa hatuna namna nyingine. Unarudi kumweleza Mungu, wewe madaktari wamesema hapa ni mwisho, wewe unasemaje? Na hapo ndio tunakataga rufaa hapo. Wewe Mungu unasemaje? Nataka useme na mimi, nitakaa hapa siku kadhaa, nataka useme na mimi, wewe unasemaje? Hawa ni watumishi wako nao wamesema, mchungaji amesema mimi basi, wewe unasemaje? Maana yeye akili yake haijasema basi. Sawa? Akili yake haina nini hivi, lakini linakuinjia hilo, unalielewa? Sema akili za Bwana hazina mpaka, za kwangu ndo zenye mpaka. Sisi ndo tuna mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamzungumzia Mungu kuwa anafahamu jambo kabla alijatokea. Ina maana kwamba anajua mambo yote yanayowezekana kama yanayowezekana, mambo yote ya kweli kama ya kweli, mambo yote yasiyo ya uhakika kama sio ya uhakika, mambo yote ya mbele kama yajayo, mambo yaliyopita kama yaliyopita, mambo yote yaliyoteuliwa kama yote yaliyoteuliwa na kukusudiwa kwa uhakika. Mungu anajua mambo yote. Anajua nini jamani? Anajua mambo yote. Wakati mwingine umepita kwenye pito unasema Mungu ameniacha, lakini yeye anajua kwa nini unapita hapo. Naomba umuelewe Mungu. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye changamoto, sio kwamba haoni, sio kwamba ajui. Hivi unabali kuna mambo Mungu anayaruhusu atupime. Sawa eh? Anajua yote na anaona yote na yupo, sio kwamba amekuacha. Kwa anajua mambo yote. Isaya 42 mstari wa 9. Isaya 42:9 nisomee.
Andika Isaya 42:9 na Matendo ya Mitume 2:23. Isaya 42:9, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 23. Alafu Petro wa kwanza 1:2. Asante. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukashangaa kuna jambo litatokea, Mungu anasema na wewe mapema. Kwa sababu anajua. Na ndio maana tunafundisha ushirika wa kukaa karibu na Mungu. Wakati tunapopiga magoti kumtafuta Mungu, tuko kwenye changamoto, yeye anaweza akakujulisha kwamba hili litakuwa hivi. Alafu na baba nifanyeje? Anakuambia omba. Bwana Yesu asifiwe. Anajua yote. Ya nne na Matendo 2:23. Hatutasoma kwa ajili ya muda. Matendo 2:23 utaandika na Petro wa kwanza 1:2. Mungu ana nguvu zote. Yaani ya nne hiyo, Mungu ana nguvu zote, yaani anaweza yote na ana mamlaka ya mwisho juu ya vitu vyote. Hiyo ni sifa yake. Wengine waandike, Mungu ana nguvu zote. Mungu ana nguvu zote, anaweza yote na ana mamlaka ya mwisho juu ya vitu vyote. Unanielewa? Anaweza yote na ana mamlaka juu ya vitu vyote na juu ya viumbe vyote. Nirudie tena, Mungu ana nguvu zote, yaani anaweza yote na ana mamlaka ya mwisho juu ya vitu vyote na juu ya viumbe vyote. Kuna maelezo hapo. Hii haimaanishi kwamba Mungu hutumia nguvu zake na mamlaka yake wakati wote. Mungu ana uwezo wa kuziharibu dhambi zote, lakini ameamua kutofanya hivyo hadi mwisho wa historia ya maisha ya mwanadamu. Yaani maana